Kwa uhalisia uliopo.
Kweli.
Baba Kaila tunamjua Baba Kaila.
Na anafahamika
Natamani keksi wangu kamfanania Baba Kaila, unaona? So ipo. Alafu baadaye akaimba kwamba kwa ufupi Nyagomeni wewe.
kitu kama hicho,
Na Nyagomeni sio mrefu, ni mfupi na wake zake wote ni wafupi.
sio mrefu kweli,
Kwa hiyo tulichukua uhalisia wa wake zake na yeye tukawajumlisha wote tukasema Nyagomeni ni mfupi.
mfupi kabisa.
No.
Oye, inakuwaje mtazamaji wa Mamba TV? Leo ni moja kati ya morning card sana ambayo ni Jumamosi moja ambayo imetulia sana, ambayo tupo na mwanangu hapa anamuita Giant, ambaye ni moja kati ya watu ambao ni mabodyguard nguli sana ambao wanamlinda Boss Follow, au sio? Eh bana, leo tutakwenda kupigana story moja mbili tatu, na leo bana, kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya Mamba TV, fanya kusubscribe ili uweze kupata your favorite update kwa channel yetu ya Mamba TV. Ni take for Mr Content on this one. Inakuwaje kaka?
Ashwari.
Harakati vipi?
Fresh.
Bana, kuna umetinga sana Kinyamwezi.
Kama kawaida yangu, unajua tena.
Eh bana, kuvaa koti tu afu ndani kifua kipo wazi inaashiria nini mtu wangu?
Mazoezi haya sisi tunaringia mwili. Unajua ukiona mwili wako mzuri unatakiwa tu uweke wazi kwa sababu ni mwili wako, hamna ambaye anakupangia kuvaa.
Au sio? Kuna kesho na kesho kutwa utakuona kifua wazi mtaani.
Sasa kifua wazi kama wale watu wa njaa njaa hapana, lakini mimi ni mtu ambaye unajua wale wana njaa ndio maana wana promote mwili, lakini mimi sina njaa, nishatoka huko.
Hapana. Ni hivyo tu yani. Kitu kama hicho sio? Kuna maana unaringia mwili.
Yeah.
Kitu kama hicho. Mazoezi tayari yani.
Mazoezi tayari, shapiga zangu maziwa, zani nikuta nakunywa maziwa hapo, so shamaliza mapema sana.
Kitu kama hicho sio? Boss ameshafanya haya.
Ah, ndo kazi ya Follow Bugatti.
Kabisa. Maziwa every day.
Anazingatia mwili wangu. Na kila siku, yani ni lazima.
Kitu kama hicho sio? Okay, tuseme simu zilita nyingi sana zilikuwa sema kwamba nipo gym, eh bana, umeshafungua gym yako mwenyewe vipi?
Ya, nishafungua gym ambayo nilikuwa nawaambia watu kwamba nafungua gym mpya hapo kwa Follow, na nadhani nishaifungua na kila kitu kimeshamalizika. So karibuni sana watu ambao wanapenda kujiunga na Giant.
Imeshaisha. Kitu kama hicho sio?
Mimi sio mchoyo kama wengine. Wakaribu, yani wakaribia wote. Na ambao ni mabodyguard wa Nyago ambao wanajiita bodyguard wa Nyago.
Bodyguard wa Nyago
Waje nifanye nao mazoezi.
wanafahamika.
Wanajulikana wale ambao wanatembea vifua wazi wale.
Kitu kama hicho sio?
Mabodyguard wa njaa.
Kabisa. Kwa tuseme wote wanatokea Pombo gym au vipi?
Nadhani wote wanatokea Pombo Gym, lakini kuna mmoja ambaye anaitwa Juma, yule ambaye Juma na Konde Boy ni mabodyguard wa njaa.
Eh, kabisa.
So nawakaribisha sana waje kwa Follow Bugatti, kwa bodyguard mkubwa kabisa kambi nzima. So karibuni sana.
Kabisa.
Mimi nawakaribisha, sina roho mbaya jamani.
Kwa mnasema walivyoenda kwa Nyago ni mabodyguard wa njana pale hamna hela.
Mabodyguard wa njaa, unajua kila siku anaruka ruka, wewe utasikia hapo kwa Diki. Kesho utasikia hapo kwa mwingine mtu mwingine mtu. Sasa hao hawana msimamo wa kazi.
Kabisa. Lakini ukiambia kwamba mshahara wao ni zaidi yako unakuwa kidogo na umestuka hapo.
Yaani ni lazima, yani mshahara wangu tu ni zaidi yao, yani mshahara wanaopata ndani ya miezi sijui 4 au 5 au 6.
Kabisa.
Ni mshahara ambao ninapata ndani ya wiki moja au wiki mbili. Sio ndani ya mwezi, ni wiki moja au wiki mbili.
Kitu kama hicho sio? Ni wiki moja wiki mbili. Sasa tukisema kwamba tukompea na pesa za Nyago hapo inakuja kama ngapi?
Ni mshahara naopata mara mbili, yani baada ya miezi yake miwili mimi naupata ndani ya mwezi huo mmoja.
Kabisa. Mwezi mmoja. Uhakika mzee wangu.
Ni uhakika huo unajulikana.
Eh bana, umemsikia Giant anakuambia kwamba mshahara wa Nyago mara mbili ndo mshahara wake wa wiki mbili kwake, au sio? Inaeleweka
Yaani inajulikana, sio lazima eti nianze kuongea sana ba. Nishasemaga sana, watu washapataga uthibitisho.
kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay, tuje katika upande wa industry ya muziki wa Bwana Ponga ambaye bana hapa nyuma nyuma tu bwana Sam Melody ama Sam TZ amekwenda kuachia ngoma yake, lakini katika ngoma yake bana, katika maneno ambayo yapo mle kwenye ngoma ile ni moja kati ya maneno ambayo naweza kusema kiupande mwingine ni maneno ambayo yamekuwa gumzo sana mtaani kufuatana na kauli alizosema, kufuatana na alivyosema kwamba pale ex wake amemfanania Baba Kaila, ex wake amemfanania Nyagomeni. Hivi tuseme kwanza kiupande wako kama bodyguard wa Follow, ulipokeaje kitu kama hicho?
Kwanza ni ngoma kali, ngoma nzuri na nadhani inaenda sana mtaani na nje kabisa ya hata hapa Tanzania, maana ni ngoma kali sana, watu wengi wamesikiliza kwa wingi. So hadi mtu imefika tu amekaa studio kaandika kitu juu kaimba kwa uhalisia uliopo.
Kweli yani. Kweli.
Baba Kaila tunamjua Baba Kaila.
Na anafahamika
Natamani keksi wangu kamfanania Baba Kaila, unaona? So ipo. Alafu baadaye akaimba kwamba kwa ufupi Nyagomeni wewe.
kitu kama hicho
Na Nyagomeni sio mrefu, ni mfupi na wake zake wote ni wafupi.
sio mrefu. Kweli.
Kwa hiyo tulichukua uhalisia wa wake zake na yeye tukawajumlisha wote tukasema Nyagomeni ni mfupi.
Mfupi kabisa yani.
No, ndo maana sisi hatuwezi kuimba kitu ambacho hakipo kwenye uhalisia. Kwa hiyo tunaimba uhalisia ambao uliopo.
Kweli.
Umeona?
Kabisa.
Hawezi kusema eti Nyagomeni ni mrefu, ukienda kwenye uhalisia wa Jengo ukimkuta Nyagomeni ni mfupi. Kwa hiyo unakuta ni 4 sana. Kwa hiyo sisi jamani tunaimba vitu ambavyo vipo. Huwezi kwenda kuimba Giant eti ni mwembamba pale. Utaimba Giant ni mwenye mwili.
Ni mtu wa mwili kidogo. Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine hiyo verse kiupande wako ilikufikia kwa furaha walivyosema kwamba Nyagomeni ni mfupi.
Nilisikia raha sana kwa sababu uzani nilikuwa ni mtu ambaye mimi na yeye kidogo atumiti vizuri.
Azivi.
So nilifurahi sana kusikia hivyo.
Na watu walipokea vizuri hadi watu yani ukisikia Nyago ya tu kwa raha sana.
Furahi sana kabisa. Unakuwa umefurahi sana.
Sana.
Kwa tuseme Nyagomeni akiamua eti aseme kwamba ajibu kufuata la wakina Bob GM, wakina wafanyakazi wake wote wakisema kwamba waamue kujibu kitu kama hicho, wewe unaweza ukakipokeaje sasa? Ama unaweza ukaingilia hapo?
Sasa kwenye kujibu hapo sasa ndio watakuwa sasa wameanza vita na Giant. Maana haitakuwa kuitwa wameanza vita na Follow au Sam au Young Fizz.
Wanachibua utakuwa na jaya kabisa,
Watakuwa wameanza vita na Giant Bodyguard. Kwa hiyo unakuta vitu vingi wanavyokuwa wanavifanya ni vitu ambavyo sio size ya wasanii wa Follow, ni size ya bodyguard wa Follow.
kitu kama hicho sio?
Yeah.
Lakini ukisema kwa sasa hivi hapo wanasema kwamba Nyagomeni ndo mtu ambaye anapeleka mziki wetu mbele, unaenda viral sana kufuatana na collaboration zake, pia kufuatana na kazi zake anazozifanya.
Ndio vitu
Sasa sijui kiupande wako una compare vipi kitu kama hicho?
anakuwa anatangaza familia yake. Yaani mziki wake anakuwa anatangaza familia yake na watu wanaoishi nao.
Anakuwa anatangaza familia yake
Lakini sisi mziki wetu tunatangaza watu tunaoishi nao, jamii nzima ya Wabembe ambao walioko Tanzania, kambi ya Nyarugusu ya Tanzania na kambi ambazo ziko nje ya Tanzania.
kabisa. Okay.
Umeona? Kwa hiyo sisi mziki wetu ni wa ndani na nje, lakini mziki wake ni wa familia yake na kijiji chake.
Kitu kama hicho sio
Inafikaga tu anatoa nyimbo zinaishia kwenye simu yake.
kweli, yani.
Umeona?
Bila hata kushare
Umeona? Anapiga anagawa malinki huko, anagawa hela sijui watu wa nini, lakini sisi tuko pale pale tukitoa tu ngoma moja pa.
inapokelewa
Oi. Marekani, Burundi, wapi kote huko anasikiliza ngoma ya Follow Bugatti.
kote
Kwa mimi sasa hivi nikiwa naongea sana nasema Giant anaongeaga sana. Uhalisia wote sasa hivi mnaujua. Nafikaga tu mtu kwa anatoa ngoma 4 5.
kabisa,
Sisi ngoma tu kwenye abako kuongea wabwelwa tu.
kitu kama hicho inakuwa ni makei.
Tunafukuza makei.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi hapa ngoma aliyoifanya Nyagomeni Chibaba bado hujaisikia
Ogopa mwanangu. Kwanza nashukuru kuniambia hivyo, ndio nimejua leo.
kabisa.
Sijajua ikoje, sijajua wameenda kuimbia wapi, sijajua wameimba na nani.
Okay.
Lakini hivi nimejua kwako, nitaisikiliza kwanza kidogo nisikilize.
Utasikiliza kwa hiyo ndo kufahamu kitu kama hicho.
Ndio kufahamu leo sasa.
Okay, lakini tuseme Chibaba ashaye kuimba na msanii gani hapa kutoka Nyarugusu ambao ukamkubali wewe?
Sija kumkubali lakini niliwahi kusikia memba na Hadiki.
Na Diki. Naona hii hapa ya pili aliyoimba na Nyagomeni ndo hauijui kabisa.
Ndio sijui kabisa, ndio yaani hapo ndio nimejua kwako. Maana ninajua tu Chibaba leo kuimba na nani?
Umejua kwanza.
Na Dikreli basi.
Na Dikirili. Yaani unafahamu kwamba ngoma ya Dikirili na Chibaba, lakini Nyagomeni na Chibaba uifahamu.
Sifahamu, ndio nitaiangalia kwanza, utanionyesha hapo baada ya kipindi, utanionyesha nione.
Kitu kama hicho sio? Ipo YouTube mwanangu. Oh, waga unafuatilia ngoma zao.
Sasa siwezi kufuatilia ngoma yake, itakuwa kama napoteza muda wangu mwingi. Yaani muda ambao nafuatilia ngoma zake ni muda mimi kwenda gym na kufanya mazoezi.
Kabisa sio. Watu wengi mashabiki wa Bana Pongo wanasema kwamba ni pigo kwenu Nyagomeni kuweza kuachia ngoma ya Kiingereza ambayo inaitwa Is My Time. Hivi sijui kama umeshapata taarifa mtu.
Nipigwe kwao. Lakini sisi Kiingereza ni lugha kawaida sana.
Ni pigo kwao. Kabisa.
Mimi mwenyewe naongea Kiingereza sana. So kuimba Kiingereza sio kwamba eti ametoboa, hapana.
Kweli.
Sawa, kaimba Kiingereza imeendaje hiyo ngoma? Imefika wapi? Tumeona mafanikio yake yapi?
Kabisa.
So kaimba Kiingereza kila tujiona mafanikio ya ngoma.
Kitu kama hicho sio, haijaenda mbali.
Tuone matunda na mafanikio ya ngoma ndio tuisupport ngoma yake.
Kabisa. Kweli.
Huwezi kuniambia eti kaimba Kiingereza ndio watu wote waogope, hapana. Kaimba Kiingereza tuone mafanikio ya ngoma ya Kiingereza ni yapi? Basi.
Kabisa. Inaeleweka hiyo.
Ndio hivyo.
Okay, tukiachana na masuala ya muziki, tukiachana na masuala ya industry ya Bembe to the World, tuje katika upande wa madada zetu ambao kutoka Nyarugusu bana, kuna sister moja ambaye anamuita Mare, sijui kama umeshapata skendo zake.
Namsikiaga sana, namuona sana mtandaoni ya.
Siaga sana. Na maana kuna picha moja ambayo imetrend sana kufuatana na titi lake kuweza kuonekana ile chongo lile. Sijui kama kiupande wako taarifa vipi?
Niliona, nilisikia sana, yani imechafua sana mtandao wa hapa kambini.
Kabisa.
Yaani kipoto kuingia kwenye status Facebook, hii nani Facebook, nani Insta, ukiingia TikTok yani ni yetu. Kwa
Kabisa.
ipo vizuri, kaumbika vizuri, lakini sikupenda sana ile tabia, maana ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu.
Kweli.
Na ni mtu ambaye anaheshimika na ndugu zake na wadogo zake na watu ambao wapo nyuma yake ambao wanasupport kazi yake ile.
Kabisa.
So ipo vizuri, kaumbika vizuri, dada wa watu, chuchu saa sita. Lakini siku nyingine natakiwa awe makini kipindi anaenda kuogelea kwenye swimming pool ya watoto ile.
Makini. Ya watoto sio wakubwa.
Yani ukienda kwenye swimming pool ya watoto unatakiwa uwe makini.
Kweli.
Yaani ndio masala kwenda, yani unajiachia wewe wote unaenda kwenye swimming pool ya watoto, bado unapigwa picha na watoto wanakupost.
Kabisa. Okay, tuseme kiupande mwingine unaweza kusema kwamba kiupande wako wewe kama mtu ambaye ulikuwa unamheshimu, mtu ambaye ulikuwa unamchukulia kwa upande yani kwa ukubwa zaidi sana, unaweza ukamshauri nini?
Azidi kufanya kazi.
Kufanya.
Aache kusikiliza maneno ya watu, aache kufuata maneno ya watu wanaosikiliza mtaani, hapana.
Okay.
Fanya kazi yako unayojua wewe, piga kazi kama mimi ninavyo. Mimi si kipindi nafanya kazi ya bodyguard ni tukano sana.
Kabisa.
Lakini sasa hivi kuna watu washaanza kuwa nyuma yangu kupitia mimi. Kwa kupitia kazi yake hiyo ya video queen atapata watu wengi sana.
Kweli. Pata watu wengi.
Umeona?
Lakini sio kuonesha maumbile ya mwili.
Aache kuonyesha maumbile ya mwili kama titi, na alivyo titi nzuri sana, kwa atazidi kuvutia wasanii wengi na watu wengi watatoka kwenye direction ya kazi yao watamfuata yeye. Hata yeye mwenyewe pia atapotea kwenye kazi yake. So Afate tu kazi inayomfaa basi.
Labda kwa kusema kwako inawezekana ni mtu ambaye ushaikuwa naye ama ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Amna, namkubali tu na nakubali kazi yake. So namfuatilia sana TikTok, anaposti na Dogo Ezra, yeye mwenyewe anamposti Dogo Ezra. So ni hivyo tu nafana, yani namkubali sana.
Kitu kama hicho.
Lakini sijai kumuona na hajai kuniona. Lakini mimi nafuatilia sana kazi yake.
Kama hivyo. Unamfuatilia sana. So tukiachana naye kuna wengine ambao wapo hapa, wakina Ape Queen, wakina Oprah, labda kiupande mwingine wewe kama mwanaume ama wewe kama mchambuaji bodyguard unaweza ukawa na nini za kuambia wadada zetu wa 2000?
Kwanza akina Oprah, wote akina Ape, ni mavideo queen wazuri, tushafanya kazi nyingi sana za Bakonge, nyingi sana. Ya hata Wabwero nadhani kuna baadhi ya tulikuwa nao location lakini hawakuonekana, lakini ni watu ambao wanasupport kazi zetu.
Really?
So nawapenda sana. Wazidi kufanya kazi kwa umakini sana. Najua kazi ndo chakula chetu.
Kitu kama
Tunafanya kazi ili tule, tuvae, tupendeze. So fanyeni kazi kama Giant anafanya kazi yake. Usijali mtu anakuambia ni malaya, wewe ni mpumbavu, wewe ni nani, hapana. Kila mtu anapambania ugali wake.
kweli au sio?
Poa poa.
Okay, tuseme bana Pongo sasa hivi hapa mna kitu gani ambacho unatuandalia?
Nadhani next week mtatuona na kitu kikubwa sana. Sitoki kichwa sasa hivi lakini mtakiona.
Ni secret bado.
Ni kikubwa sana sana sana. Yaani tuna kama miezi miwili hivi ya kazi kubwa ambayo sasa yani jamani.
Au sio? Haujui useme nini?
Yaani natamani kuongea naona kama follow, lakini nahisi kama follow Bugatti hapa ananisikia.
Usikie
Umeona eh? Kwa ni waandae tu hivyo, yani ni wapashi kidogo jamani.
kabisa.
Kuna mambo mengi makubwa yanakuja ndani ya miezi hii miwili inayokuja hapo mbele.
Kitu kama hicho sio?
Oe, mtaona wenyewe.
Usifunguke sana usio.
Nisifunguke ili nisipoteze kazi kwa follow.
Kitu kama hicho sio? Okay, bana tulikuwa na Mr. Giant, bana muita Mr. Bodyguard, bana tukutane for the next time for the next content. Ciao.